Ili hali unafurahia mateso, maumivu anayopitia mtu wa Mungu. Taka nikwambie, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, mapigo ya Mungu, hasira ya Mungu itakuwa juu yako, itakuwa juu yako kwa namna yoyote, itakuwa juu yako kwa namna yoyote, itakuwa juu yako. Huame mji, itakuwa juu yako. Huame mji, itakuwa juu yako. Hasira ya Mungu, hasira ya Mungu. Uwe mhubiri, uwe kiongozi wa serikali, yeyote uliyehusika na haya, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu itakuwa juu yako, itakuwa juu yako. Wahubiri, wahubiri, mnaohubiri Injili, mnaotaka watu waende mbinguni, watu waache maovu, watu wasiumie, hakuna hata mmoja aliye na hekima, hakuna hata mmoja ambaye anajali maumivu ya watu wengine. Hapana, mnachohubiri ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani. Mnaona mwenzenu anaumia, lakini mko kimya. Mnasema mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kuvuna sana. Mwingine anaumia, kafiwa na mwanaye, hakuna hata mmoja aliyejitokeza na kusema kwamba hii sio haki. Haki. Hata mwanadamu tu wa kawaida, mpagani tu wa kawaida, hili jambo angelichukulia kwa uzito. Lakini mnaojiita wahubiri, mitume, manabii, maaskofu, kwenye hili jambo mko mstari wa mbele, mko mstari wa mbele kwa 100%. Mehusika, mehusika na mhukumu wa haki, na mhukumu wa haki, mhukumu wa haki atamlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Mhukumu wa haki anakuja, anakuja mhukumu wa haki, anakuja, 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 anakuja. Hasira ya Bwana, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu itakuwa juu ya wote walioratibu mipango. Hasira ya Mungu, hasira ya Mungu. Mulikuwepo tangu enzi hizo. Mafarisayo, wanafiki, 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 wakuu wa dini, maaskofu, mitume, manabii, mnaowahubiri watu waende mbinguni ni wanafiki, ilihali kuna mwingine anaumia. Ni wanafiki, ni wanafiki. Na isitoshe mmefurahi sana, mmeshangilia sana, kwa sababu ni moja ya watu aliyepinga sana mabaya kwenye makanisa yenu, machafu yanayoendelea kwenye makanisa yenu, kuwapiga sadaka watu, kuwatapeli kwa njia za namna mbalimbali. Lakini mhukumu wa haki, ni kweli mmeratibu mipango, mmepanga, yametimia, yametimia, kwa sababu tuliandikiwa pia, tulijiandaa pia, sio tu kufungwa, hata kuuawa, hata kuuawa. Tunategemea, tunategemea, lakini yuko mhukumu wa haki. Hautaishi milele, hautaishi milele, hautaishi milele. Uliyeratibu hii mipango, hautaishi milele, hautaishi milele, hautaishi milele, hautaishi milele. Mengi yatakujia mabaya kwako, watoto wako, familia yako, wazazi wako, ili hali umemtendea mwingine mabaya na unashangilia na unasherekea, unasema umefanya kitu sawasawa. Nataka nikwambie, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, kwa sababu utalipwa sawasawa na matendo yako, utalipwa sawasawa.